Makabiliano baina ya polisi na wakazi siku ya Alhamisi yalisababishwa kufungwa kwa biashara mjini Narok na viunga vyake, huduma za uchukuzi zikiathirika zaidi kwani barabara zilikuwa zimefungwa. Lakini mahakama ilipoamua kuwaachilia viongozi watano wakiwemo Seneta Stephen Ntutu na wabunge wanne, waandamanaji walisitisha vurugu na hali ya utulivu kurejea. Hii leo mji wa Narok ukashuhudia usalama na utulivu, maduka yakionekana kufunguliwa, wahudumu wa uchukuzi wakijizatiti kujinasua kutokana na hasara za hapo jana.
Bado kazi haijatulia vile, lakini at least naweza sema ni kuzuri juu nimefika Narok, although abiria hakuna, cause wengi wanaogopa, kuna tension kiasi, lakini leo ni kuzuri, si kama jana.
Makastoma wametulia, customer wanakuja tunawabeba, lakini hakuna wenye wanaenda kaunti, wanaenda tu kule Nana huko staff tu, lakini hakuna wenye wanaenda kaunti.
Isipokuwa nadhani ni ile hali ya tear gas jana, watu wana homa homa kiasi, napiga chafyo, lakini si kubaya.
Wahudumu katika sekta ya chakula wakionekana kuathirika zaidi, kwani bidhaa zao huharibika haraka.
Nyama ya jana mimi huwa nauza mbuzi 4 kwa siku. Sasa yote yote iko wapi? Yote iko hapa jana. Mpaka chakula huko jikoni yote bado iko. Kichwa ya supu jana yote tumemwaga asubuhi. Kwa hivyo kazi ya jana ilikuwa tu ni hasara tupu.
Ingawa utulivu umerejea kwa sasa, wakazi wanafahamu suluhu kamili ingali kupatikana, kwani madai dhidi ya wasimamizi wa kaunti ya Narok yangali kutatuliwa, wakipendelea wahusika kujadiliana.
Wakae chini wazungumze, waelewane. Juu wasipoelewana nyasi ndio inaumia na sisi ndio nyasi. Biashara itakuwa chini zaidi.
Ombi letu kwa serikali ya kaunti ni wakae chini wasikizane na stakeholder wote, maana hii furugo, hii msukosuko, wanakimbishana, wanaulizana, majibizano na mbio haitaweza. Suluhu ni wakae chini wasuluhishe mizozo yao.
Haya yakijiri, familia ya jamaa aliyefariki katika maandamano ya Jumatatu inatarajiwa kuandaa mazishi siku ya Jumatatu. Wafanya biashara sasa wanafahamu umuhimu wa amani katika mji wa Narok, hasa ikizingatiwa hasara wanazokadiria, tumaini likiwa kwamba suluhu mwafaka itapatikana kwa haraka kuhusu mzozo ulioko wa kisiasa. Sam Gituku, Nipashe Wikendi, kaunti ya Narok.